Mwana has_billion, nilikuletea story kipindi kilichopita kwenye video nyingine, ukiachana na video hii, story ya Marioo kukanusha kauli za Diamondplatnumz, ambapo aliweza kuweka wazi ya kwamba yeye sio miongoni mwa watu ambao walijitokeza na kwenda kumwomba msaada Diamond ili ajiunge Wasafi. By the way, akaweka wazi kabisa Diamond alikosea, lakini pia Marioo akafafanua ni nini ambacho kilijitokeza. Nadhani hiyo story itazama, lakini pia kama hujaitazama, maybe hujakuwa sehemu ya has_billion, naomba nikukaribishe uweze kuwa sehemu ya has_billion ili kuwe rahisi kuzipokea story zetu zote ambazo tunakuwa tumeziweka hewani. Karibu kwa kuhakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke sasa kwenye kauli ambazo Marioo amezisisitiza mapema siku ya leo. Tuungane pamoja. Kauli ya kwanza ya Marioo ni kueleza makosa ambayo kila binadamu anayafanya. I have my brother Daupizo, naye pia ananisisitizaga kwenye vitu kama hivyo, lakini pia have my sister Von, naye pia huwa anateleza kama binadamu. And I have you pia ambayo unanisikiliza kutokea hapo ulipo. Sijajua unanisikiliza kutokea wapi, kwa sababu najua pia kuna ambao wana tune in kutokea Marekani, Kenya, Uganda na nchi zingine, na nyie pia mnajua kwamba huwa tunateleza. Marioo anakuambia Diamond aliteleza kwenye hii kauli ambayo aliizungumza, na kwa mjibu wa majibu ambayo alimpa Mwijaku, ile video niliweka clear, lakini kwenye hii video nakuletea tu kauli za Marioo. Marioo amesema kwamba anaamini Diamond hakumaanisha alichokiongea. Diamond alimaanisha maybe ni miongoni mwa watu ambao wanasaidia wasanii wengine. Kwa hiyo bwana mkubwa aliteleza. Lakini leo yameibuka mengi, na miongoni mwa kauli ambazo zimeibuka leo ni ugomvi mzito kati ya Baba Levo pamoja na Marioo. Na huu ugomvi mimi niko tayari pia kuweza kusogeza kwa ajili yako kwenye video inayofuata. Lakini kwa sasa kwenye hii video naomba nikupitishe kwenye kauli za Marioo chache tu, na kauli ya kwanza nitakupitisha kwenye kile ambacho alimwambia Mwijaku, ambapo kwa upande wa Marioo, kwa namna ambavyo alikuwa amemjibu Mwijaku, alimwambia ujumbe ambao unasomeka hivi, ni usome labda bila kusahau kile ambacho alikizungumza yeye, iwe rahisi kwa upande wako wewe kuweza kuelewa. Mwijaku alienda Twitter akatwiti hivi: asante Marioo, nilikuwa naumia sana hapa moyoni baada ya kusikia kauli ya Mwambino, kumbe alikuwa anataka kiki tu Marioo. Marioo akaiona hiyo, akaja akareply, lakini wakati alireply hakureply tweet ya Mwijaku kwa upande wa Twitter, alireply comment ya Mwijaku kwa upande wa Instagram, ambapo Mwijaku alisema ongea kitu mashabiki zako tupoe, yaani tupone, nadhani alimaanisha ulikosa nini mpaka uliomba kwenda uchafuni? Tuambie tujirekebishe Marioo. Marioo akasema mkubwa aliteleza kwa sababu mfupa hauna ulimi. No, au sio? Ulimi hauna mfupa. Marioo amegeuza. Kuna my brother, one of my brother kabisa aliniambiaga ni kisengere nyuma mbele nyuma nyuma mbele, I don't know, lakini hivyo mkubwa aliteleza. Mimi nilitaka nikupe hiyo kauli ya Marioo, nadhani pia umeisikia, na mimi kazi yangu ni kuendelea kukujuza update ambazo nakuwa nimezipokea, na huwa nafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Baada ya kauli hiyo, unalipi kwa upande wako la kuweza kuzungumza? Endelea kwa sehemu ya has_billion. Lakini natambua unapenda pia kuzitazama exclusive interview ambazo tumekuwa tukifanya hapa kupitia presenter wetu Chucks. Lakini kama bado hujaipata hii exclusive, baada ya hii story kukamilika, naomba nikuache nayo. Una uwezo pia kujoin na sisi kuweza kusikiliza kile ambacho amekizungumza.
Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sofa ameshika nini? Mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inakaa kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yaani swala, yaani mimi nakujua wewe.
Huyu mimi mwanangu sana, yaani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yaani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sofa?
Masuala ya followers wewe na alafu huyu muongo, alafu wewe.
Ah, usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi, haki ya Mungu, followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Sema ana nyota kali.
Wewe unamsikia?
Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unanielewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndo making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu wewe appearance yako tu. Kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
Moja.
Sikia.
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu
Akaenda.
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu kama
anazi
Teka Zuchu katambulisha.
11 followers yake ya Mungu nyota.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwanza cutting, mbona Sophie huu maarufu umekuwa ni mkubwa sana? Ana kitu gani cha tofauti na wengine?
Muulize kwanza, mimi ndo nimempeleka mjini mtoto. Wewe nimempeleka mjini.
Ameanza. Ndio maana mimi sitaki kuja hapa.
Mimi nimempeleka mjini, sikia nikwambie, huyu mtoto amekuja hapa ana followers 300.
300 300.
300 ulikuwa
Sophie tuambie ukweli.
Wewe
sema kiukweli mtoto nyota yake kali na nilimpeleka kwa mganga wangu.
Sophie tuambie.
Wewe ndio mlichonitia hapa kaka.
Hebu achana nayo mambo.
Masuala ya mganga saizi.
Basi ni maana nakutania bwana.
Huyu ana kuna vitu vyake. Labda yeye ndo ananiroga, niwe nakuja hapa kama toi lake. Ila mimi kusema masuala ya mganga hapana.
Hujawahi kwenda kabisa.
Siwezi, no.
Ungemnasa Konde akaonekana kwenye, ukaonekana kwenye video eti angemnasa kweli kama endi huko?
Ngoja afu acheni hizo mambo.
Hamna bwana.
Kumnasa ni mimi si video za uchawi unakujaje na kumroga mtu ili ufanye naye kazi. Sasa kihivyo si wangeroga watu wengi ndugu yangu.
Kawaida bwana. Si ndio?
Au wewe
Hapo
Au kuna nyota zingine zinaenda?
kwenye kuloga hapa nimetania bwana mwanangu mwenyewe usimaindi maana baada ya interview utasikia wakianza kumtukana utasikia huko Master nilikwambia unaona sasa hivi wananiambia mimi mchawi.
Afu kama amemind,
Huyu mtoto sio mchawi jamani, mtoto kanyoka. Kama mtu anataka kumoa muoe.
mimi nasema hivi.
Hapo hana tabia mbaya, huyu mtoto kanyoka, yani wife material.
Wife material.
Kuna kamera mbele wewe pala. Hii.
Master interview mimi sita.
Okay, Sophie ngoja.
Interview kama mmekuwa kuna kitu mmetumia au akili zenu za kawaida?
Ngoja.
Hii interview kama majadiliano yani.
Wewe no, sasa si story tu yani kabla ya maswali yetu.
Kiukweli Sophie, mimi niwe mkweli, imeingia simu yako akaniambia anapiga hapa Sophie wameloa.
Hapana, we. Subiri kwanza. Huyu ana mchezo wa makamera, afu mimi sitaki.
Mimi
Anategeshea.
tule basi.
Kwa sasa hivi mimi no, wewe huu mfuko wewe.
Sophie, mbona unashikilia sana huko?
Hapa nitoke hapa nimekuja hapa huwa ni wewe twende tukafanye kazi. Kama unashutiwa mali mimi nifanye mambo yangu
Nakunyoa sasa hivi, nakunyoa sasa nini kuku?
Umekuja kunyoa pia.
mengine. Nimekuja kunywa kesho na safari.
Aliniambia sasa.
Cutting Master na wewe ukaribu wenu ukoje?
Huyu mimi mwanangu sana, yani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sophie?
Masuala ya followers wewe na yule.
Usikatae, ongea.
Alafu huyu muongo, alafu wewe.
Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi haki ya Mungu followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Wewe unamsikia?
Sema ana nyota kali. Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unanielewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndo making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu wewe appearance yako tu. Kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
Moja.
Sikia.
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu
Akaenda.
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu kama
anazi
Teka Zuchu katambulisha.
11 followers yake ya Mungu nyota.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa. Walikujaje followers wako? Ongea, haya ongea.
Sikiliza kwanza.
Ngoja tumsikilize na Sophie.
Sikiliza. Ujue ngoja nikwambie. Mimi sasa hivi
Inaonekana ni kweli. Inawezekana ni kweli.
no.
Hiyo ni live.
Ngoja.
Yeye anajua hapa baadaye ataniambia ujue. Mimi nitaambia kwenye interview umekataa kama mimi sijakupa umaarufu, sijakupa ustawa.
11,000 siku moja.
Sasa atanifuata baadaye utasikia mwanangu bana, wewe si mwanangu wewe.
Na kukubali.
Kubali kwanza, kubali mbele za watu.
Siwezi wewe mimi umesikia, ngoja nikwambie. Mimi interview sitafanya afu nitaboreka. Kama kuna vya kuzungumza vingine hamna basi.
Sophie, ngoja.
Serious.
Aya, tuko
Ngoja tupige naye sasa story.
Serious.
serious, tuko serious bwana.
Mimi sasa hivi mimi nina mambo yangu ya kufanya mengi tu. Sawa.
Niambie mwana.
Kwa hiyo tukija hapa tukianza, wewe umekuja kumhoji huyu, umekuja kunihoji mimi.
Haya basi po
Of course nilikuwa napiga story na Cutting, lakini sumeingia
sasa story kama vile kijiwenongwa tu.
Ndio nasema hivi, mimi huyu.
Haya bwana, bwana Sophie amekuja leo kunyoa. Mtoto wangu kashapendeza saizi hapa kama unavyomuona kwanza.
kang'aa.
Mimi nikwambia mimi subiri.
Uzurungi uzurungi mtoto kawaka. Sasa
Tulia. Tunaenda step kwa step.
Zamu ya Sophie.
sawa.
Maana baba unaongea sio umetumia kilevi gani mwanangu? Maana leo kama umepewa mic utangaze tangazo.
Haya basi sawa.
Maana anafanya kuishikilia.
Sophie tumwachie,
Maana mpaka anafanya kuing'ang'ania hivi.
Basi ngoja mimi nikuachie niwe na kushikia mic.
Shika shika wewe ndo kaza.
Sawa. Sophie, hebu tufahamishe ukaribu wako na Cutting ukoje, kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa napiga naye story za mastaa, ananiambia hapa ni nyumbani kwao, alafu ghafla simu ikaita, sijui hata amesolve vipi, amesave sijui best friends, sijui wife.
Ah, ni mzee Busevo, huyo ni Sophie ameloa bro. Wife naye mke bro.
Wewe tena jamani.
Okay, sawa, umeona?
Mimi tu serious.
Huo ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Jibu swali.
Yaani wewe Mungu wangu.
Ukaribu wako na kati
Ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Mimi mwanangu sana nikikwambia mwanangu, yani ile kinoma noma, yani wa shida na raha. Mimi mwenzako ninaweza kuamka usiku kati ni 1 2 3. Yaani muda wote mimi simu yangu anaipokea.
Hajari yani haogopi labda mke akahisi vingine.
Atanisikiliza nikiwa kwenye hali gani. Sawa.
Yani labda anaweza kapiga saa 8 ya usiku afu uko na wife.
Sasa kama mtu ambaye hudate naye hata akipiga saa 9 usiku una ujasiri wa kupokea, lakini mtu ambaye una date naye hata kwa bahati mbaya akapiga mchana huwezi kupokea kama iko hivyo.
Moyo lazima ushtuke.
Lakini sasa huyu si mwanangu.
Wacha tuendelee na Sophie. Ukaribu wako na Cutting Master tunauelezaje?
Ukaribu kama unavyoona, mimi ni mteja kama wateja wengine.
Yeah.
Tunakuja kunyoa. Sometime hatuna hela, tunakimbia hapa. Vitu kama hivyo.
Maisha yanaendelea.
Hapo sawa.
Wewe
Kwa Cutting kumbe anajua namna kuwahandle watu.
lazima hatuhendo. Sisi ndo watoto wake.
Tuishi vizuri na watu. Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sophie ameshika nini, mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inakaa kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yaani swala yaani mimi nakujua wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.